Hi guys, how are you? I hope you're fine. Mimi ni mzima kabisa and I am very happy to host another session of Atieno Yo. Mimi naitwa Wina Chimba, mtangazaji wako na mwenyeji wako. Na kama nilivyokuahidi, nitakuletea session mbalimbali zinazohusu lishe, mapishi na dondoo mbalimbali. Leo tunazungumzia kumwanzishia mtoto chakula mara baada ya kufikisha umri wa miezi 6. Kama ambavyo tunafahamu, chakula pekee anachopaswa kupewa mtoto kuanzia anapozaliwa hadi anapofikisha umri wa miezi 6 ni maziwa ya mama pasipo kuchanganywa na kitu kingine chochote. Kwa Kiingereza tunasema exclusive breastfeeding. Na bila shaka tumeshajielimisha juu ya faida za kumpatia mtoto maziwa ya mama pasipo kumchanganyia na kitu chochote, hata maji ya kunywa, isipokuwa tu pale anapohitaji kupewa dawa. Faida za kumpatia mtoto maziwa ya mama pasipo kuchanganya na kitu chochote ni pamoja na kuongeza kinga ya mwili kwa mtoto, kumsaidia mama na mtoto kuweza kubond au kuwa na uhusiano wa karibu, lakini pia kunyonyesha mara kwa mara kunaweza kukatumika kama njia ya uzazi wa mpango, hasa hasa pale ambapo mama anakuwa hajaona siku zake au hajaanza kuingia kwenye hedhi kuanzia kutokea pale anapokuwa amejifungua. Kabla tujaendelea na kabla tujaanza kupika, naomba nikuambie mambo kadhaa unayopaswa kuzingatia pale mtoto wako anapofikisha umri wa miezi 6. Mtoto anapofikisha umri wa miezi 6, tunajua kwamba anaweza kula na mara nyingi mwili wake au mfumo wake wa mwili unakuwa tayari kuanza kupokea chakula kingine. Cha kwanza, mtoto mwenyewe atakuonyesha kwamba yuko tayari kuanza kula na utaona dalili au viashiria kwamba mtoto wangu yuko tayari kuanza kula. Dalili ya kwanza au kiashiria cha kwanza unachopaswa kuangalia, je, mtoto wangu ameweza kukaa vizuri? Anaweza kukaa wima pasipo msaada au kuhitaji msaada kidogo sana? Kwa sababu ili chakula kiweze kushuka ni lazima uweze kumaintain, tunasema upright posture. Kama mtoto hawezi kumaintain upright posture, bila shaka atapata changamoto nyingi ikiwemo na kupaliwa pale anapokuwa ameanzishiwa chakula mapema. Kiashiria au dalili ya pili ni kwamba mtoto anaweza kutumia mikono yake na anaweza kutoa mikono yake kutoka kifuani kuiweka mdomoni. Lakini pia mtoto huyu atakuonyesha kiashiria cha tatu ambapo atakuwa anaonyesha interest ya chakula. Kwa mfano, mkiwa mnakula mezani, mtoto anaweza akachukua mkono wake akanyakua chakula chako na kujaribu kukila. Hii itakuonyesha kwamba inawezekana mtoto wangu ameshafikia umri na yuko tayari kimwili na kisaikolojia kwa ajili ya kuanzishiwa chakula. Kwa hiyo hivyo ni viashiria tunavyosema vya kwanza ambavyo vitakueleza kwamba mtoto yuko tayari kuanzishiwa chakula. Mbali na hivyo viashiria, kuna maangalizo kadha wa kadha ambayo unapaswa kuzingatia unapoanza kumwanzishia mtoto chakula. Angalizo la kwanza ni kuhusu vyakula ambavyo hupaswi kumpatia mtoto wako wakati anaanza kula. Kinyume na mazoea ya watu wengi kwamba maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi ni chakula salama kwa mtoto, maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi au maziwa ya wanyama ya mnyama yoyote hayaruhusiwi kwa mtoto aliye chini ya umri wa mwaka mmoja. Tafiti za kisayansi zimeonyesha kwamba watoto wanaopatiwa maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi au maziwa ya wanyama mapema wana uwezekano mkubwa sana wa kupata changamoto ya upungufu wa madini chuma. Hii ni kwa sababu kwanza, maziwa ya ng'ombe ni kati ya vyakula ambavyo vina kiwango cha chini cha madini chuma, na mahitaji ya madini chuma kwa mtoto yanaongezeka kwa kiasi kikubwa kuanzia anapofikisha umri wa miezi 5 kuelekea umri wa miezi 6. Hivyo mtoto anapoanzishiwa vyakula ni muhimu sana aanzishiwe vyakula ambavyo vina madini chuma kwa wingi. Maziwa ya ng'ombe licha ya kuwa tu yana kiwango kidogo cha madini chuma, lakini imethibitishwa kwamba Yanaingiliana na unyonywaji wa madini chuma yanayopatikana katika vyakula vingine. Kwa hiyo yana inhibit absorption tunavyosema. Kwa hiyo unapompatia mtoto wako maziwa ya ng'ombe ambaye yuko chini ya mwaka mmoja, unaweza ukawa pia wakati mwingine unampatia vyakula vingine vyenye madini ya chuma kwa kiwango kikubwa, lakini yale maziwa ya ng'ombe unayompatia yatafanya yale madini chuma kwenye vyakula vingine yasinyonywe na mwili wa mtoto kwa ufanisi. Hivyo mtoto wako atakuwa katika uwezekano mkubwa sana wa kupata upungufu wa madini chuma, ambalo ni tatizo kubwa sana kati ya miongoni mwa matatizo yanayojulikana kama utapiamlo wa virutubisho vidogo vidogo au micronutrients deficiency. Kwa hiyo kwa kuhitimisha au kwa kusummarize, ni salama kusema kwamba mtoto wako aliye chini ya mwaka mmoja usimpatie maziwa ya ng'ombe. Hilo ndilo angalizo la kwanza. Angalizo la pili ni ushauri. Inashauriwa kwamba mtoto anayeanza kula asianzishiwe sukari wala chumvi mpaka atakapofikisha umri wa mwaka mmoja. Hivyo ni salama sana kujifunza namna za kiasili za kumpikia au kumwandalia mtoto wako chakula chenye ladha pasipokuwa na chumvi au sukari ya kiwandani. Hii ni kwa sababu magonjwa mengi yasiyo ya kuambukiza ambayo ni magonjwa sugu katika karne hii yanahusiana moja kwa moja na uraibu wa chumvi na sukari. Hivyo ni salama zaidi kutokumwanzishia mtoto wako sukari au chumvi mapema ili kumwandaa kwa mtindo wa maisha wa kula vyakula visivyo na sukari au kula vyakula visivyo na chumvi ya kupitiliza na kumuondoa katika hatari ya kuwa katika uraibu wa chumvi na sukari. Achilia mbali chumvi na sukari, tuna asali. Asali pia ni kitu ambacho hupaswi kumpatia mtoto wako aliye chini ya umri wa mwaka mmoja. Hii ni kwa sababu asali inaweza ikawa na vimelea vinavyosababisha ugonjwa unaoitwa botulism, ambao mtoto wako chini ya mwaka mmoja anaweza asiwe na kinga ya kutosha kukabiliana na maradhi hayo. Na maradhi hayo katika matukio mbalimbali yameweza kusababisha hata kifo. Hayo ni maangalizo ya vitu ambavyo haupaswi kumpatia mtoto wako wakati unamwanzishia chakula. Okay guys, kama nilivyowaambia, leo tutakuwa na session ya mapishi na leo tutakuwa tunaandaa chakula kwa ajili ya mtoto anayeanza kula, umri wa miezi 6 hadi miezi 8. Kama unavyoona nina ingredients chache ambazo ni tuna parachichi, tuna embe lililoiva, tuna apple, tuna ndizi mbivu na tuna maziwa. Hizi ndizo ingredient tutakazotumia. Kwa hiyo leo tutatengeneza rojo za matunda aina tatu tofauti. Tunapomwanzishia mtoto chakula, mtoto anayeanza kula, tumbo lake bado ni geni, halijazoea kumeng'enya vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tutamwanzishia vyakula laini sana ili tusiweze kuli overwhelm tumbo, ili asijeweze kupata changamoto ya choo kigumu, kwa sababu ndilo tumbo linaloanza kujifunza kumeng'enya. Kumbuka kwamba ili tumbo kwa muda wa miezi 6 halijala kitu chochote isipokuwa maziwa ya mama. Kwa hiyo maziwa tunayotumia leo ni maziwa ya kopo, yani formula milk. Kama ambavyo tumekwisha kusema na nitaendelea kuwakumbusha kwenye dondoo, mtoto chini ya mwaka mmoja hapaswi kupewa maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo hautatumia maziwa ya Nido wala hautatumia maziwa ya ng'ombe. Kama una breast pump, utakamua maziwa yako mwenyewe mama, utayaweka kwenye glasi au kwenye sufuria, utatumia kutengenezea hizi rojo za matunda. Kama kutumia maziwa yako itaonekana kuwa ni changamoto, utatumia formula milk unayotumia kumlisha mtoto, ndio utatengenezea hizi rojo za matunda. Na rojo hizi za matunda zinaweza zikatumika kama asusa kwa mtoto ambaye yuko juu ya mwaka mmoja, hivyo unaweza ukatumia maziwa ya ng'ombe kama mtoto ameshavuka mwaka mmoja. So tutaanza na tufaa ambalo ndio tumezoea kuliita apple kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo procedure yetu ni rahisi sana. Tufaa, kila wakati unapotumia tufaa, hakikisha unaliosha vizuri na kulimenya. Sio salama kutumia tufaa lenye maganda kwa sababu ya Dawa za kuulia wadudu na dawa za kuhifadhi ambazo zinaweza zikabaki kwenye maganda. Kwa hiyo hakikisha unamenya tufaa lako, ndipo unaweza ukaendelea na mchakato unaofuata. Kwa hiyo tutamenya. So, hii ni sufuria, hii ni chujio tunatumia. Kwa nini sufuria na chujio? Kwa sababu tunaenda kusteam, tunaenda kuivisha haya matunda kwa mvuke kabla hatujayasaga na kutengeneza rojo. Kama ambavyo tumesema, hiki chakula tunaandaa kwa mtoto wa miezi 6 ambaye ndo kwanza anajifunza kula. Kwa nini ni muhimu kuivisha kwa mvuke? Ni kwa sababu mtoto wetu ndo kwanza ana umri wa miezi 6 na tumbo lake ndo linajifunza kumeng'enya. Kwa hiyo ili kurahisisha ile process ya kumeng'enya chakula, ni muhimu matunda yote yanayopewa isipokuwa parachichi na ndizi kuyaivisha kwa mvuke. So tutaweka maji kiasi cha kutosha kwenye sufuria, tutaweka chujio au kitu chochote kinacho chenye matundu. Unaweza pia ukatumia rice cooker, ile sehemu ya juu ambayo ina matundu kama stima, au kuna steaming set zinauzwa kwenye maduka ya vyombo. Lakini njia rahisi kabisa, na nimetumia hii ili iweze kuwa rahisi kwa kila mmoja kutumia nyumbani, ni kutumia chujio na sufuria. Kwa hiyo tutaweka maji, chujio, kisha tutaenda jikoni ili maji yapate moto. Yakishachemka tutaweka matunda. So tutaweka maji kwenye sufuria, kisha juu tutaweka chujio letu au chombo chenye matundu. Tutaweka jikoni ili maji yaanze kuchemka. Maji yatakapoanza kuchemka, tutatumia ule mvuke kuivisha matunda. Kwa hiyo matunda yetu yatakuja juu ya chujio na kisha tutafunika. Okay guys, so tufaa letu limekuwa jikoni. As you can see, tulisema tunapika kwa mvuke. Maji haya hapa chini, ina maana limeiva kwa mvuke uliokuwa unakuja juu. Na unaweza ukaona likishaiva, huu ni uma natumia kuona kama limeiva. It's tender, yani limelainika. Na hapa tumeweka kwa takriban dakika 7. Dakika 7 au dakika 5 kuanzia pale mvuke unapoanza kutoka, epo lako litakuwa limeshaiva namna hii na itakuwa tayari kwenda kusaga ili kutengeneza rojo. Kwa hiyo tunalitoa, alafu tutalipeleka kwenye blender kwa ajili ya kusaga na kutengeneza rojo yetu ya tufaa kwa ajili ya mtoto anayeanza kula. Kwa hiyo tutatoa tufaa letu jikoni ambalo limeshaiva kwa mvuke na tutaenda kulisaga kwenye blender ili kutengeneza rojo ya tufaa iliyochanganywa na maziwa ya kopo kwa ajili ya mtoto anayeanza kula kwa mara ya kwanza. Tumeweka apple au tufaa kwenye blender, tumeweka maziwa kiasi cha robo tatu, theluthi ya kikombe au moja ya tatu ya kikombe, na sasa tutakuwa tunasaga ili kupata rojo. Na kwa tutasaga kwa muda ili tuweze kupata rojo, na mpaka hapo rojo yetu iko tayari kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Kwa hiyo hii ndio rojo yetu ikiwa tayari kama unavyoweza kuona. Hii ni rojo ya tufaa. Tumetumia tufaa lililoivishwa kwa mvuke, tumeweka na maziwa ya formula. Kwa hiyo wewe pale nyumbani unaweza ukatumia maziwa ya formula Au ukatumia maziwa yako ya mama. Na tunashauri mara nyingi kutumia maziwa ya mama kwa sababu maziwa ya mama ndiyo ladha ambayo mtoto yuko familia. Kwa hiyo hii ndio rojo yetu iko tayari. Tumetumia tufaa lililoivishwa kwa mvuke na maziwa ya kopo. Pale nyumbani unaweza kutumia maziwa ya kopo, formula milk au maziwa ya mama. Na tunashauri sana kutumia maziwa ya mama kwa sababu ndiyo ladha ambayo mtoto ameizoea. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwake kuanza kula vyakula ambavyo vimechanganywa na ladha ya maziwa ya mama, na itamsaidia kupokea vyakula kwa haraka zaidi. Sawa dears, tunaendelea na hii ni recipe yetu ya mwisho kwa leo ambapo tunatumia parachichi. Tumeshatumia apple, tufaa, yani tufaa. Tunaendelea na hapa tuna parachichi. Tumeshaona namna ya kutengeneza rojo ya tufaa na rojo ya embe, na yote tumetumia maziwa, na sasa tuna rojo ya parachichi. Parachichi ni miongoni mwa matunda ambayo yako very nutritious, yana virutubisho vya kutosha kwa mtu yoyote, mtoto hadi mtu mzima. Na leo tunatengeneza rojo yake kwa ajili ya mtoto wako anayeanza kula. Kwa hiyo tunakata parachichi letu, tumeshaliosha vizuri. Kwa tutalikata. Kwa hiyo tuna parachichi ambalo tumeshalikata na kuliweka kwenye bakuli kama hivi, lakini parachichi lenyewe ni kati ya matunda ambayo unaweza ukayatumia kwa mtoto bila kuyaivisha kwa mvuke. Kwa hiyo tutaliweka moja kwa moja kwenye blender na tutaongeza maziwa kiasi cha wastani vizuri, bila kusahau kuisuuza na maji safi na salama ya kunywa. Na mpaka hapa parachichi letu limeshapata ulaini wa kutosha kama ambavyo unaweza ukaona. Kwa kutumia procedure ile ile tuliyotumia kutengeneza rojo ya tufaa, sasa hivi tutatengeneza rojo ya embe. Embe letu kama ambavyo tumeshalimenya, tumeshalikata, liko kwenye bakuli. Maji yetu ni yale yale na chujio letu liko pale ambalo litatusaidia kuleta mvuke. Kwa hiyo tutaweka maembe yetu na tutasubiri yaive. Tutafunika na tutasubiri kwa takriban dakika 7 hadi 10 mpaka pale yatakapokuwa yameiva, kisha tutasaga. So guys, haya ni maembe yetu na kama unavyoona yamebadilika rangi, yameanza kuonyesha kwamba yamepata hali ya kuiva, yameiva kwa mvuke. Tunaepuka kuyaweka kwenye maji ili virutubisho vilivyomo kwenye matunda visije vikapotelea kwenye maji. Kwa hiyo tunaivisha kwa mvuke. Hii ni one of the cooking methods ambayo ni salama na unaweza ukaitumia hata ukiwa unapika mboga mboga. Kwa hiyo tunatoa na tutaweka kwenye blender. Blender yetu kabla ya kuitumia tumeiosha na tumeisuuza na maji safi na salama ya kunywa kuhakikisha kwamba hakutakuwa na contamination yoyote. Maziwa, weka maziwa, maembe yaliyoiva kwa mvuke. Tutaongeza maziwa kidogo ili tupate uzito ambao ni mwepesi kidogo.
Mpaka kufikia hapo rojo yetu ya maembe itakuwa iko tayari kwa matumizi, na unaweza kaona ni laini, consistency yake ni smooth. Kwa hiyo iko tayari kwa matumizi. Hatujaongeza sukari ya ziada wala kitu chochote cha kuweka ladha. Ni maembe na maziwa ya kopo, lakini kwa mama tunakushauri if possible utumie maziwa yako ya mama ambayo umeyakamua.